Alikuwa molested, akadungwa kijiti baada ya kumolestiwa na wanaume watatu walikuwa wanataka kumuua kwa sababu ya mali huko nyumbani for polygamous family. Wakatafuta kijiti pia wakamdunga kutoka kwa sehemu ile ya choo, from the anus.
Lakini nilipofika hiyo umri wa 12 years ndiposa nikatumiwa watu wakanilawiti, na waliponilawiti wakimaliza kachukua kijiti tena wakanisukuma nyuma.
Yes, kuna kitu nimeelezwa na huyu ndugu ambao ni chungu sana na inauma sana mtu kupitia jambo kama hilo, na ameniomba kwamba nimsaidie aweze kuongelesha mtu huko nje, maybe kuna mtu atamsikia aweze come through for him, na ndio maana nataka ajiongelele, aeleze nini lilimfanyikia na maybe someone can come through for him. Hebu aeleze ndugu.
Okay, asante sana. Imebidi nitafute Mr. Geoffrey kwa usaidizi baada ya kutafuta usaidizi muda mrefu, lakini sijafanikiwa. Lakini amekuwa wa msaada na akanikubalia wito wangu na kunikaribisha katika ofisi hii, na niko mbele yenu wenzangu ya kwamba ninapitia mengi zaidi kama mwanaume. Kuna wakati ambapo nililawitiwa nikiwa mdogo na hiyo Nikiwa 12 years.
Akiwa 12 years. Waeleze ile.
12 years, na wakati huo okay, nimezaliwa katika hali ya polygamy family. So wakati ambapo nilizaliwa denial ikaingia, nikawa rejected, nikaachwa pale ujombani, mama akatoka, tukakosa yale malezi bora. Lakini nilipofika hiyo umri wa 12 years ndiposa nikatumiwa watu wakanilawiti, na waliponilawiti wakimaliza kachukua kijiti tena wakanisukuma nyuma, ambapo ilikuwa ni hali ya uchungu sana kwangu. Baada ya hapo, kuna mama ambaye aliniokota akanikimbiza hospitali na sikupata matibabu vile ilivyokuwa inatakikana. So nimeishi na hiyo hali for 25 years now, na wakati huo nikakosa malezi vizuri, na nilipofika miaka 18 ndio nikaamua kukuja mjini kutafuta kazi, na nimefanya fanya vibarua, na katika hali ya Nairobi ambao mnaielewa, lazima unapata vibarua ambazo ni ngumu. So wakati ambapo nafanya zile kazi zinazidi kuchimbua ile sehemu. So imefika mahali last year mwezi wa 6 hali ikawa ngumu sana, siwezi nikasimama tena. Nikisimama damu inatoka tu inatiririka yenyewe, na wakati huo unahisi uchungu zaidi zaidi. Imefanya hiyo hali mpaka inafikia yani kujidarau, naona kwamba mimi sio mwanaume. Na kuna watoto ambao niko nao pia ambao wako shule katika hiyo hali yangu ambao naendelea nayo, imefika mpaka waka drop out, siwezi nikawalipia school fees tena. Haya, nini yangu ya nyumba, bills zangu za nyumba, hata kulipa rent inakuwa ni ngumu. So nikawa nafikiria nitafanya aje. Naona ni kama nijimalize tu niondoke duniani, kwa sababu kama hii hali yote imenikumba, then sina rafiki, hakuna mtu mwenye naweza ambia kitu. Wakati ambao wale ambao ninaamini ninapoelezea wanaifanya kuwa story na kuianika kuanza kunitangaza. So nikawa tu ninyamaze nayo kimya, lakini ninaumwa moyo moyo. Lakini siku moja wakati ambapo niliamka nikasema hapana, kabla nijiue ninaweza tafuta kule mtu nje, huenda anaweza nisikiza. Hata raundi hii wakati huo ambao ninaongea, mke wangu already aliniacha kwa na siku 3. Kwa hivyo niko hivyo wapendwa, yule ambaye ataguzwa.
Mbona mke alikuacha?
Yeye mostly sasa yeye ndiye anashughulika, ndiye amekuwa akishughulika, akienda nje akishughulika, akileta tukikula. So ameona ni kama sasa hiyo mzigo imekuwa mzito sana kwake.
So amekuacha na watoto.
Sasa ameniacha na watoto.
Yeah. So mkiona huyu ndugu ameteseka na amesema acha ajieleze, ameona suluhisho si kujiua pia, kwa sababu amefika mwisho, na akieleza mpaka pasta wake anaenda kuongea mbele ya kanisa, na kwa sababu watu washajua mtaani ile alifanyiwa kwa akiwa na 12 years, amesema acha ajieleze, maybe kuna daktari anaweza taka kumsaidia akuja angalie. Alikuwa molested, akadungwa kijiti baada ya kumolestiwa na wanaume watatu walikuwa wanataka kumuua kwa sababu ya mali huko nyumbani for polygamous family. Wakatafuta kijiti pia wakamdunga kutoka kwa sehemu ile ya choo, from the anus. Unaweza imagine ile uchungu alipitia akiwa mtoto mdogo, na ameishi hivyo.
Hakupata matibabu mzuri, inafika mahali ana bleed. Naomba Wakenya wale mnamtizama huyu jamaa, ni mwanaume ameamua kujiongea. Kama wewe ni daktari na unaweza kumsaidia kupitia kwa hospitali yako ama msaidie apate pesa kwenda matibabu, naomba uchukue namba yake ya simu ni 07
25 793 595.
25 793 595. Please, wacha tusaidie huyu jamaa. Maybe unaweza kuwa wewe ndio utamuokoa. Jamaa ameteseka sana, kufikia mahali mtu anataka kujiua ni kitu ambao mtu amefika mwisho. Kwa hivyo let's assist him. Ameni approach akaniambia ameona nikiweka watu kwenye mtandao na yeye nimweke, maybe someone can come through for him. Maybe kuna mtu anaweza muwatch ampatie kazi. Pia akipewa kazi wanamfuta wakati hiyo condition yake inafika, unaanza kubleed. In after how long?
Kutoka last year mwezi wa sita.
Oh, from last year. Lakini sasa uko sawa?
Sasa hii niliadmitiwa nikadungwa shindano, sasa ilisimama.
Aliadmitiwa akadunga shindano ikasimama, ikani work. Alikuwa anafanya kwa kampuni ya Fajas Company.
Vajas Company.
Iko wapi hiyo kampuni?
Iko Industrial Area.
Iko Industrial Area. Wakamfuta kazi juu ya condition yake. Wakamwambia sasa huwezi tufanyia kazi. Lakini ametibiwa pia Fajas Company. Kama mnaweza watch, naomba msaidie huyu jamaa arudi kazi. Mrudishe tu kazi ile apate pesa ya kujilea. Lakini kwa sasa hana hata makao, nyumba ni kufungwa imefungwa. Na mimi imefungwa jana.
Yes.
So kwa saizi jamaa anatembea kwa streets, anateseka. Mkiangalia makaratasi yake hospitali ndio haya. Hii ni makaratasi yake ya hospitali mkiona. Hii ni makaratasi yake, ni jamaa ameenda hospitali. So si mtu ambaye ni pretender ama ni mtu anataka kuwatapeli, ni mtu ambaye anahitaji usaidizi wenu. So naomba wale madaktari mnanisimama, wale CEOs mahospitali kubwa kubwa, Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, MP Shah, wale ambao mko na experts mnaweza saidia huyu jamaa kama CSR. Please reach him out on 07 25 793 595.
25 793 595.
It shall be well, my brother.
Amen.
Na nyumba unalipa pesa ngapi?
Nyumba nalipange 7,500.
7,500. Wale pia mnaweza mchangia, namba ya M-Pesa ndio yamewapatia. Asanteni sana.